Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Kwenye album launch ya Lela album launch hapa ndani ya Pokomo Princess, na hapa baadhi tuna baadhi ya watu ambao wamekuja, tuna ma influencers, tuna watu ambao wengi wameweza kufika hapa, na hapa tuko na Nyevu Fondo, lakini pia usije ukasahau baadhi hii ni Shampuzi Media na Tizo Media, tuko hapa ili tuweze kukupasha, kukuletea matukio zaidi ya bana. Tuko na Nyevu Fondo, inakuwaje?
Poa sana.
Uko poa?
Sana.
Wajisikiaje leo? Karibu umekaribia leo kwenye hii album launch, wajisikiaje na umekuja kufanya nini? Umealikwa ama umekuja tu kusupport mwenzako?
Mimi nimealikwa, nimekuja kujionea kile ambacho msanii mwenzangu ametayarisha kwa wanamuziki wenzake. Kwa kweli Pokomo Princess amenitia moyo sana, amenifanya mpaka niko na hasira ya kurudi kwenye game. Yeah.
So umeona ukaona amefanya kazi nzuri ukafikiria, kwa hivyo tunatarajia kwa hivyo Pokomo Nyevu anaweza rudi kwenye game very soon.
Yeah, kile kitu ambacho amefanya Pokomo Princess kusema ule ukweli ni kitu ambacho kimenitia moyo sana. Ikizingatia kwamba kama nilivyosema kwamba wasanii wa kike hii Kilifi County kutoboa kimziki inakuwa ni ngumu. Ikiwa wewe ni mwana chipkizi inakuwa ni ngumu wewe kuinukia katika sanaa ya mziki. Lakini tukimwangalia kama Pokomo Princess ni mtu ambaye ako na support nyingi sana kutoka kwa kujituma ye mwenyewe ama producer Toti, producer wake Toti, na hata tumemwona senator pale. Kwa hivyo ni mtu ambaye tukiangalia hivi ni mtu ambaye ako na supporters sana mpaka kufikia pale mahali ambapo yeye amefika. Yeah.
Sasa unajua mimi kama Tizo Media sijawahi kukutana na Nyevu Fondo kwa mara ya kwanza ndio nikutana naye leo. Kumbe ni mzuri. Mwacha. Mcheki uko vizuri. Au nikitaka kufahamu tu kwa faida ya mashabiki pale. Watu wangetaka kujua Nyevu Fondo unafanya nini mbali na hizi practice za mtandaoni hizi, mara uko mara unafanya hivi. Wewe unafanya nini kujikimu kimaisha?
Niko na biashara moja ambayo si mbili na si tatu. Mimi ni mtu ambaye najituma mwenyewe, niko na kazi zangu za siri na niko na kazi zangu za hadharani.
Za hadharani kama gani?
Nikisema ni siri, ni kama hizi mambo za bleaching skin. Mimi niko nafanya kazi ambazo ni za cosmetics za wanawake kujipodoa, za kujirembua, sabuni, mafuta pale niko na products zangu za Nyevu Skin Glowing, na hizo ni siri kwa sababu hata serikali imebana, ndio maana nasema ni siri.
Au sio bwana?
Na upande mwingine niko na kazi yangu ya kibandaski, yani kihoteli, hoteli ni kubwa, lakini ile yangu ni kibandaski, kikefu, mahali ambapo hata wewe unaweza kuja na 200 na ukala ukashiba.
Okay. Bwana. Kutokea sasa mfano sasa hivi venye kuko hapa, naona Pokomo ana perform. Bwana maana leo yani tuseme ndio yametuweka hapa sote. Itokee sasa hii Nyevu ambiwe mimi leo nataka nikusaini. Kutoka maybe kama Tota sema nataka nikusaini. Ungetaka kitu gani ukione ndo useme mimi naweza sainiwa kama msanii?
Unajua Toti sasa kinaambia nataka kunisaini.
Mfano tu.
Sitakataa, lakini je, kabla nisainiwe, nataka kabla mimi nisainiwe nafaa kujiuliza mimi ni nani na naenda wapi? Je, nitasainiwa kwa kuwa nataka kujulikana ama nitasainiwa kwa kuwa mimi nina kipaji cha kuimba ama nitasainiwa kwa sababu nataka kusainiwa? Unajua kusaini mtu iko na vitu vyake ambavyo watu wanaangalia kwa kusaini watu, unaelewa? Ikiingia kwenye upande wa nyimbo za Pokomo Princess, yule mwanadada anajituma sana, kuna sauti yake, yani sili ya kulazimisha, sauti yake ni ya kutoka yenyewe.
Bwana.
Princess Pokomo akana sauti nzuri sana.
Bwana.
Mimi mara ya kwanza kama Nyevu niliposikia hiyo nyimbo nikajiuliza huyu demu ni wa Kilifi kweli? Huyo demu anajituma sana, anaimba vizuri, nyimbo zake ni nzuri, nimezipenda zote. Nikitoka hapa naenda kudownload nyimbo moja mpaka nyingine.
Bwana.
Yeah.
Sawa. Sasa samahani kidogo, Shampuzi, kuna swala ambalo la nataka nitoke tu. Wala kuhusiana na Kilifi County Government, eh? Juzi mbona kuna baadhi ya wasanii ambao sijui mwingine amelipuka, mwingine ako hivi kwa mambo ya Regan Dandy, tukaona mambo ya Confuser J, tukaona mpaka wameitwa na governor pale, ukaenda nadhani akina Susumila, akina Young Chita, akina Lilimize, wengi walienda kwa governor. Wewe kama msanii au mimi sasa nitakuita msanii wa Kilifi. Unadhani serikali ya county imewekeza kwenye wasanii vizuri?
Mimi huwa nasema kizuri kwamba kipewe sifa. Siku zote kama kuna kazi nzuri hata viongozi watakuona wakuite. Hii mambo ya kukaa wasanii badala ya kutoa nyimbo waende wakatafute viongozi, hiyo ni njaa. Ni njaa ndo zinawasumbua.
Kwa hiyo wasanii wana njaa.
Wasanii wa Malindi wanasumbuliwa na njaa.
Na Kilifi yote.
Usanii si kazi, usanii ni talanta. Tafuta kazi ufanye kama msanii, tengeza nyimbo zako, tengeza video zako, sisi tutakuja kwa channel yako, sijui tutakusubscribe, tutakufanyia kila kitu.
Hivyo hivyo.
Yaani muziki utakulipa. Lakini usitegemee viongozi kukutoa nje kimaslahi. Ile yao mimi nasema kwamba ni njaa, na nitasema tena kwamba ni njaa ndio inasumbua wasanii wa Kilifi kwa sababu ni wavivu. Ni wavivu, talanta wako nazo lakini wasanii wengi hawana kazi.
Sababu ni uvivu.
Uvivu. Nitasema ni uvivu kwa sababu kazi yoyote, kazi ni kazi, si ndio? Lakini ukiwa wewe unajituma utapata senti ya wewe kukula, kufanya mahitaji yako, kuvaa vizuri, kutoa nyimbo zako ukiwa umelipa na video zako kalikali kama wanavyofanya wasanii. Mimi nadhani wasanii wa Nairobi wote wako na kazi, wasanii wa Mombasa wote wako na kazi, lakini wasanii wa Malindi hawataki kujituma. Shida ni kujituma. Yeah.
Okay, juzi kumekuwa pia na hii issue ya mpira huu wa Dola Super Cup. Nadhani umekuwa ukiona, umekuwa ukiendelea, umekuwa ukiona, sio? Na kukawa kuna watu wameingia kwa mtandao wakasema kwamba mbona walichagua msanii Ruby na hakuchagua pia Nyevu Fondo kwa sababu ni influencer pia ana uwezo pia wa kupull crowd. Ulidhani labda ile kauli, ulidhani ulihitaji pia kuhusika pia kwenye ile michezo?
Hapana. Kwa sababu mimi utumbuizaji wangu ni tofauti na wa Ruby. Ruby yeye anafanya kazi na Dola, mimi nafanya kazi mtandaoni. Sina kampuni yoyote ambayo naifanyia kazi, nafanya kazi kama mimi, kivyangu mimi, media yangu naisupport mwenyewe. Mtu kama Magwaya anafanya kazi na Dola. Kwa hivyo wale ilikuwa ni haki yao kuitwa na kampuni ya Dola kwa sababu wanafahamika. Isitoshe wale ni wakubwa wangu kwenye media. Kwa hivyo mimi sikusikia vibaya na imani siku moja pia nao wakiwa mahali fulani watanitafuta, tutafanya kazi nao pamoja.
Okay, mahusiano yako yako vipi bana? Umeacha Lemi, umeacha
Magwando ni nyuka.
ameacha Lemi, ameacha nani mwingine?
Nadhani Magwando ni nyuka.
Ameacha hata jana naona jana Magwaya amekuja.
Aliachwa pia.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa sema anaumwa usiwi asikii vizuri.
Alikuwa na Lemi akaachana naye akawa na mwingine sijui ni mgani. Alafu sasa hii ni Magwaya jana amekuja mpaka Maringa sio Maringa hawezi.
Ama ni ama atakuwa Mwaringa, si Mwaringa.
Alisema Maringa hawezi. Saizi ni Magwaya mpaka jana amekuja mpaka naona amekumbatiana nini mpaka nyimbo ni oh zambe.
Anapiga ozambe. Unacheki? Harusi lini? Harusi lini?
Harusi ipo tu, karibuni, tageni tageni.
Kitu gani ambacho kimefanya mchague Magwaya mkaachana na wengine?
Kwa sababu ni kijana ambaye anajituma, ni handsome, ananipenda, nampenda, tunapendana.
Kwa hiyo Sogoe ni ugly. Sogoe ni ugly. Sogoe ni ugly.
Sogoe ni ugly.
Sogoe ni ugly. Umeambiwa Magwaya ni handsome.
Sogoe ni ugly.
Unajua kibaya pia kina uzuri wake.
Lakini ulikiacha hicho kibaya, sura mbaya.
Kipi hicho? Cha nani?
Lemi.
Ah, bwana we. Sasa unamwongaje Lemi hapa?
Umesema nini handsome.
Ah, hapana, Magwaya ni handsome. Lemi hamfiki Magwaya.
Lemi hamfiki.
Hata hawezi hata asubutu kumfika Magwaya. Magwaya ni handsome.
Magwaya ni
Mtoto mweupe yule. Lips pink zile. Ewe.
Ah,
Oh.
Mungu wangu.
sisi mwetu harusi.
Magwaya ni kiumbe bana.
Harusi lini?
Hii Disemba aishi.
Huu mwaka kwa hivyo tunapiga sherehe.
Disemba mwezi wa 12 haufiki.
Bwana sisi hatuna la ziada. Ama tuna ziada kweli? Sisi tungoje tu, leo tuende kaangalie vile nani Pokomo anamaliza performance yake kweli. By the way, pia one word kwa wazazi pale nje, pia wajua kuna wazazi ambao sasa wanaona kama usanii ni uhuni, usanii si kazi. One word kwao, alafu tukimalizia na neno moja kwa Pokomo.
Mimi nikimalizia niseme kwamba wazazi wasapoti sana watoto wao upande huu wa sanaa. Sanaa ni mojawapo ya vitu ambavyo vinafaa kuzingatiwa hapa Kilifi. Ukiona mtoto wako ana talanta yoyote, iwe ni ya kucheza, ni ya kuimba, acrobatic, zote hizo ni talanta. Kwa hivyo ukiona mtoto wako ana talanta yoyote, jaribu sana kumsupport ili kumkuza kile kipaji alichonacho. Unakuta ni ngumu sana huku kwetu Afrika ama Kenya, unakuta ni ngumu sana wazazi kusupport watoto wao kimziki. Si kama Tanzania, si kama Afrika za yani nchi nyingine za huko nje nje ambao wazazi wanasupport watoto wao kuhusiana na mambo ya mziki. Mimi ningeomba sana wazazi niwaambie kwamba sanaa ni muhimu sana katika maisha ya mtoto wako. Sanaa ni kitu ambacho kinaweza kukuza kipaji cha mtoto wako endapo utampatia sapoti wewe kama mzazi. Mimi nimpongeze sana Princess Pokomo, mahali alikoanzia mpaka kwenye amefikia sio rahisi. Mimi kama mwanamke nimemheshimu na kumpa sapoti zangu zote 100 kwa 100.
Okay.
Yeah.
Kuna swali ambalo ningetaka kuliacha. Mara mingi tukipotea kwenye mitandao kuna maposti zingine huwa tunaziona zingine za ajabu ajabu. Unakuwa kwa hali gani ambapo wakati unaposti zile posti zako?
Huwa niko sawa tu kwa sababu siku zote huwa huwezi kuwa sawa. Siwezi kuwahutubia. Huwa naenda na wakati. Leo nikisha posti mambo ya ngono, kesho na posti neno, kesho kutwa ni posti majonzi, kesho kutwa siku inayofuata niseme nimependwa, siku inayofuata niseme nimeachwa, hata haviwezekani. Kwa hivyo naenda na kulingana na watu, yeah, wanavyotaka.
Aha. Ukiangalia watu vile kuna watu wanataka uposti hivi ama kuna vile unaangalia watu ama ni hisia zako ukiona hata ni posti hivi leo ni hivi iko hivi.
Mimi katika ule posti wangu ambao nimekuwa nikipost, naona mashabiki wangu sana wengi wanapenda sana mambo ya ngono.
Wanapenda mambo ya ngono?
Wajua sasa tumeangalia hata juzi interview ya mtoto wa Sonko yule, alikuwa anasema mahari yake sijui anataka Lion 5, sijui ma Bentley, sijui yani mambo mengi, mabilioni ya pesa unakuta. Tuje tu kwa Nyevu hapa. Nyevu, unaweza dhani ama wewe ukiangalia hivi mahari yako unataka kiwe kiwango gani ama ifike kiwango gani kwa mahari yako?
Ndio Magwaa ajipange.
Mama ajipange.
Unajua tukiangalia tusikimbilie mahari, tukimbilie kwenye mapenzi. Je, hapo ndio itishe mahari? Unajua unaweza kimbilia mahari, unaweza kimbilia pesa ukalipiwa mahari, alafu ukaishi maisha ambayo si yale ambayo umetarajia kuishi. Kwa hiyo kiupande wangu, atakaye kuja tukipendana vizuri mimi na yeye, sihitaji mahari baba.
Mama.
So ni bure.
Ule mabwana ndio hivyo.
Bwerere. Ili mradi tunapendana. Si hivyo mama bwana, hivyo nimesema. Ili mradi tunapendana na tunaelewana.
Oh.
Mahari kwangu is a big no. Sitaki.
Umesema Magwaa ni handsome na nini na nini. Unaangalia kitu gani wakati unachagua mpenzi?
Na vigezo fulani hivi unaviangalia.
Vigezo hivi.
Tall, dark, handsome.
Nachagua mpenzi ambaye ako na sifa za kama mimi, ambaye hajali, haogopi. Yani nachagua mtu ambaye hajali kama mimi.
Alafu wajua Nyevu ana sifa, yani anakaa tuseme ana ukimwangalia hivi anakaa kama anataka kuingia kwa siasa hivi, anakaa kama mwanasiasa fulani. Kuna hivyo ushafikiria kuwa mwanasiasa? Kama MCA hivi, kama women rep hivi wa mahali. Ushaifikiria vitu kama hizo? Kwa sababu hiyo mwili tayari uko nayo ya mwanasiasa, ya ubabe uko nayo, nakuta confidence uko nayo.
Sijafikiria.
Hebu ushaifikiria kuwa mwanasiasa?
Mimi sijafikiria kabisa.
Lakini ikitokea.
Ikitokea ni sawa, wanipishe, lakini sidhani.
Chini wa Aisha Jumwa. Asante.
Sana nampenda sana mamangu Aisha Jumwa kokote aliko, anajua kabisa palipo nyevu pana Aisha Jumwa, palipo Aisha Jumwa pana nyevu. Kabisa.
Tumwambie Magwaa vipi?
Tena hapana mambo ya Magwaa achana nayo.
Tena.
Hii ni kwamba imfikie tu mama Aisha Jumwa kokote alipo kwamba ujumbe wake nimeufikisha. Ako na kaslogan kake yeye anasema kwamba goga rigo kira na gaga kalago bahago gazago. Kule kwetu tunasema baha Juma.
Bahaju.
Hiyo lazima ingefika hiyo.
Leo kali nimependa, asante.
Asante, kali sana. Wasemaje, sisi tumetolewa kwenye list kwa sababu amesema anapenda watu weupe na handsome. Wasemaje?
Simuelewe bro, yani sijui anamaanisha nini. Yaani ndio sisi handsome kabisa. Yaani hamna kabisa mwanangu Shampuzi. Yaani mwanangu.
Nimekuja Malindi najua pia ndio uone kama labda nini nitaikubalika.
Afu by then kwa Malindi lakini da sijapata mzee. Sijapata kabisa yani.
Pengine Nyevu utapita naye akasema weupe.
Nyevu nataka tu weupe, imagine. Yaani da, bwana, all mazee tumeua Shampuzi Media, Tizo Media, bwana kutusupportini kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, usio bwana. Nyambo, big up sana, umetisha uko vizuri mama, big up sana kwa kazi nzuri unaoifanya, usio bwana. Sisi tumeenda tu tukaendelee kusikiza Pokomo Princess album Lela.
Au aminia.
Yeah.